Shalom shalom, nakukaribisha katika vipindi ambavyo vinaendelea na kusihi sana mpendwa ambayo unatufuatilia, usikose kuwa pamoja nasi, sababu kuna mambo mengi ambayo tunaendelea kufunzwa ama kufunza na kujifunza pamoja. Kwa hiyo kesho au kesho kutwa, kesho tutaendelea na program. Kuna program ambayo tunakuja nayo ni ya kutafsiri ndoto, ndoto na tafsiri zake. Kuna watu wengi ambao wana maono ambavyo Mungu alisema wakati za mwisho Mungu ataweka roho wake kwa kila kiumbe, kwa kila mwanadamu ataweka moyo wake kama vile aliweka sheria ndani ya mioyo ya wanadamu. Kwa hiyo na roho wa Mungu bado Mungu aliwaweka ndani ya mioyo ya wanadamu. Kwa hiyo unakuta mtu amelala, ameota ndoto, unakuta ni ufunuo wa Mungu, lakini hana tafsiri, hajui tafsiri ya hizo ndoto. Kwa hiyo nakusihi sana, kesho tutaanza tafsiri ya ndoto, ndoto na tafsiri zake. Ukilala ukiota, ukitembea barabarani, ukilala ukitembea ukiona unakula nyama, ukilala ukiota unaona unakimbizwa na wanyama wakali wakali, ukilala ukiona unatembea katika jangwa, ukilala ukiota unaona ukitembea ama ukivuka mto, ukivuka bahari, ukivuka kwa bahari ama ukitembea katika nyikani. Hizo zote tunakuja kuanza kuzitafsiri pole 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 mpaka ufike nafasi yako ambapo na wewe kwa zile ambazo kwa ile dream yako, kwa ile ndoto yako ambayo huwa unaota kila siku, ili upate tafsiri ya hiyo kitu, upate tafsiri. Usikose kujua kile kitu ambacho Mungu anaongea na wewe, sababu kuna watu wengi ambao tunaota ama kuna watu wengi ambao wanaota, wanaona wakiwa kwenye mikutano, kwenye umati wa watu. Unakuta mtu ameota akiwa kwenye umati, unakuta mtu ameota ako shule na yeye ni mtu mzima, alimaliza shule kitambo, lakini akuja kujiota kwa tena anaona ako shule, amevaa uniform, ameenda shule. Hizo zote ni vitu ambavyo vinafaa utafsiriwe na ufunzwe jinsi ya kuomba. Kwa hiyo nakusihi sana ndugu yangu, kuja pamoja nasi katika channel yetu ili tujifunze pamoja, ili tujue, ili ujue jinsi utasaidika, ili ujue jinsi Mungu anahitaji kuongea na wewe. Kuna wengine ambao wanaongea na Mungu lakini hawajui jinsi kama wanaongea na Mungu. Yes, kuna watu ambao wanaongea na Mungu lakini hawajitambui kwa wao wanaongea na Mungu. Lakini bila shaka kila mtu huwa anaongea na Mungu. Kila mtu huwa anaongea na Mungu. Kwa neno la Mungu ndilo lilisema kwa ataweka roho wake, roho wa Mungu ataweka kwa kila kiumbe, kwa kila kiumbe. Ndipo pale wanasema vijana, wakasema wababa wataota ndoto, vijana wataona maono, wasichana watatabiri. Kwa hiyo kila mtu ana roho wa Mungu ndani yake na huwa anazungumza na Mungu lakini hajui. Kwa hiyo kuja ndani ya channel hii, ninajua Mungu ataenda kukutendea makuu na maajabu, na itakuwa chanzo cha kushirikiana na Mungu sana zaidi na zaidi, sababu ukijua ukweli, huo ukweli utakuweka huru, na huo ukweli ndio utakuhimiza kuambatana na Mungu. Mungu akubariki sana, karibu sana. Mungu akutendee mema. Shalom, shalom.